أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji, ladies and gentlemen, peace be upon Chia, peace be upon you. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ni matumaini yangu mengi kwamba watu wengi tukitizama katika taaliq zao, komenti zao, ni hakika wanatufuatilia, kwa sababu njia hizi tunazonasihiana zinawaelimisha kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ashawahi kusema watu waitende kazi, fasayara Allah, ataona Mwenyezi Mungu na mtume na waumini. Waumini wakiappreciate jambo ni kwamba ile kazi Mwenyezi Mungu kishaiona tayari. Leo kwa hakika faj'atan, watu wa vyombo vya habari leo alhamdulillah hatukuwa na mawasiliano ya karibu, lakini walifanya ziara yao ya kheri, walikuja kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ya raiti ningekuwa na ukumbuko wa sawasawa, basi kuna maudhui ambayo iko jikoni leo na mimi naifanya surprise, hata sisemi kwa wale wapenzi wangu maudhui hii ni kitu gani, lakini insha Allah yaumul ahad, siku ya Jumapili tutaieleza hii maudhui hii. Lakini kwa sababu wamekuja, basi kila mwenye lolote, kila mwenye mawaidha hutoa, lazima tutoe kidogo chochote. Lakini sambamba na hilo pia insha Allah tutakwenda masjidi tena Mtambani kwa hutuba ya Ijumaa. Imeonekana dhauku ya kusikiliza imekuwepo, kwa hiyo tutakwenda kumwendeleza Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, japo tuliomba habari za Sina Abubakar ni Siddiq, lakini kama maombi yetu yataruhusiwa basi tutamwendeleza tena Mtume katika Ijumaa hii. Sawa bin Sawia, leo ni tarehe 20 na ngapi jamani? Leo tarehe 28. Kwa hiyo ambayo sambamba na siku ya leo ni siku ya Jumanne. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hapa nilitamani kuzungumzia masala ya hasadi kidogo, lakini wacha nisaidie vijana na watu wazima, niguse jambo ambalo sichoki kulikumbusha, japokuwa leo niko na vyombo vya habari tu, wanasema hope, my hope, ule mzuka utakuwa ni mdogo. Ukizungumza na maelfu ya watu kuna mzuka unakuja, lakini leo nitajitahidi tahidi hivyo hivyo niguse kidogo jambo hili la ndoa. Lakini haya ninayoyazungumza, yule ambaye yuko njiani anataka kuolewa au anataka kuoa atapata faida, lakini yule ambaye ashaolewa au ashaoa atapata faida, na hata yule ambaye alioa zamani za kale na utu uzima wake na kujukuu kwake na vitukuu vyake na vilembwe vyake na vilembwekize pia atapata faida. Lazima faida itapatikana insha Allah. Nianze kidogo na aya mbili tatu zinazodhukuru masala ya ndoa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Baba yetu Adamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, skunna anta wa zawjuka aljanna, wala hakuambiwa ishi wa zawjuka aljanna. Aliambiwa ya Adamu skun, ewe Adamu pata sakan, ishi, pata utulivu, wa zawjuka aljanna, na mwenza wako hapa peponi. Kiarabu ukisema imraa na ukisema zauju kidogo ni maneno yana farku. Yule mwanamke ambaye anakupatia utulivu anaitwa zauja, na hata yule mwanaume ambaye anakupa faida na utulivu ukaijua maana ya ndoa, huyu anaitwa zauju. Kwa hiyo kuna zauja wa zauju, kwa hiyo kuna mutazawiju na kuna mutazawija, kuna alooa, kuna aloolewa. Na istilahi ya neno zawaji maana yake ni kuchanganyika, Kiswahili ni kuwa mwili mmoja. Tunaelezwa mara nyingi katika tafsiri, wale wanawake ambao walileta matatari, wale walileta matata matata kidogo katika ndoa, walikosa kilma cha kuitwa zauja, waliitwa imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina labda amanu au kafaru, utasikia mraata Nuhi, mraata Lut, mraata Firaun. Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa wale ambao wameamini, mke wa Nuhu na Luti waliitwa imraa, hawakuitwa zauja, kwa sababu hao walikuwa wanasumbuana kidogo na waume zao, kile kilima cha zauja kilikosekana. Na akapiga mfano hata hapa kwa Jazar Firaun, hata mama Asia binti Muzahib hapa aliitwa imraa, hakuitwa zauja, kwa sababu huyo Firauni mwenyewe hakuwa zauju, alikuwa rajulu, alikuwa kidogo ule ukorofi wake, ili ndoa haikuwa na masikilizano. Nabii Allah Zakaria naye vile vile alimwambia Mwenyezi Mungu, kaifa yakunu li ghulamun wa mraati aqira, hata huyo mtoto nitampataje na mke wangu ni aqira? Pia hakusema wazaujati. Sasa huyo mkewe Nabii Zakaria naye ana nini? Baadhi wanasema kuitwa imraa kwa sababu ya ule utasa alokuwa nao, lakini wengine wakasema kuitwa imraa moja kwa moja alikuwa na maneno makali kidogo kwa babu yetu Nabii Allah Zakaria. Lakini mwanamke yoyote ambaye masha Allah ni mzuri huita zauja. Hata ile aya Allah asema wa min ayatihi, na katika alama za Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama za yeye Mwenyezi Mungu tujue yupo ni kutuumbia sisi azwaja, wenza wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe wenza wa kiume kwa wanawake na atupe wenza wa kike kwa sisi wanaume ili tupate kutulia. Hadithi moja ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, wallahi hadithi hii mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Hadithi hii tamu alafu ndogo, alafu watu wanaiona tu kuisoma kama gazeti, lakini isikilizie vizuri hadithi hii utaona ina faida endelevu. Mtume asema ad-dunya mataun, dunia ni starehe au ni pahala vile vile pa kuenjoy duniani. Wa khairu mata'i dunya, lakini bora ya starehe ya dunia, starehe yake zaujatan saliha, ni kumpata mwanamke mwema, mwanamke mzuri. Na mwanaume na mwanamke naye anaweza akarudisha hivyo hivyo, kwa sababu hadithi za Mtume ni huku na huku. Dunia ni sehemu ya kupata furaha, lakini bora ya furaha yake ni kumpata mume mwema. Kwa hiyo mwanaume akimpata mwanamke mwema, tutazitaja baadhi ya sifa za mwanamke mwema. Akimpata mwanamke mwema, dunia kwake yeye itakuwa ni sehemu ya kufurahi. Na mwanamke naye akimpata huyo baba aliyokuwa mzuri mwema, atapata starehe. Ikipatikana difference belax, kinyume chake, mume akampata mke mbovu mbaya kisirani, na mke naye akampata mwanaume jeuri fedhuli, dunia kwa wawili hawa itakuwa sehemu ya ukuba, watateseka sana.
Na mateso haya nayathibitisha kwa hadithi ya Mtume, thalatha bi thalatha. Mtume anasema anna saadat mu'min mar'atan saliha wa markaban saliha wa baitun saliha. Ama katika hapi za Muislamu au furaha za Muislamu za mu'min, apate mke mzuri, apate nyumba nzuri, apate gari zuri. Yani hivi vitu hivi vyote viende sambamba. Wa min shiqawati lmumin, na katika msiba mkubwa wa mumin, mar'atan su, markaban su wa baitun su, apate mke mbaya hamuheshimu, apate nyumba mbaya, apate gari baya. Yani huu ni msiba, tena msiba ugonga wa moyo. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha mengi. Leo nitataja sifa za kumtafuta mchumba kwa mwanaume na sifa za kumtafuta mchumba kwa mwanamke, alafu nitaingia mlango kidogo wa ukewenza kidogo, kwa sababu niliombwa nifanye hivyo. Kwa kifupi tu nitaeleza hizi habari. Ndugu zangu, mimi nasema watu wakubaliane nasi. Dunia jamani, pamoja na mambo yenu ya kimziki mziki, mara nyingine mambo yenu ya kikafiri kafiri, ya kikorofi korofi, lakini jamanini, mimi nashauri tukubaliane na sisi, hebu rudini kwenye kitabu cha Qur'ani na hadithi za Mtume. Wasikilizeni sasa mashehe katika masala ya ndoa, kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunajua makanisa yapo, wala hatudharau walimu waliokuwepo kule, mashule yapo, mambo ya kiustawi wa jamii yapo, lakini na sisi bado mashehe tunapigiwa simu na wapagani, tunapigiwa simu na Wakristo, tunapigiwa simu na waumini wa dini zingine, hao wa Kiislamu mbali. Maanake katika Uislamu wetu tuna madhahib yana misimamo kweli kweli, lakini katika masala haya ya ndoa au natafutwa shekhe, mtu hatizami tena ule usalafu wake, anauweka pembeni. Wansari 50 zenu hatukulazimisheni, lakini najua kidogo kidogo tushaanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafanya mijadala hii na maelekezi haya ya ndoa kupitia huyo Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa basi, vijana wenzangu, tusimuliane ndoa. Na mimi nikwambie, usije ukaja kuchukua ushauri wa ndoa kwa mtu ambaye hajaoa. Atakushauri nini? Anaijua ndoa huyu? Zamani alikuwepo shekhe mmoja akitoa sana nasaha za ndoa, lakini yeye ni bachelor. Siku anaoa akaambia, sasa shekhe, wewe funga mdomo, pamoja sisi ni maamuma, wacha tukupe darasa la ndoa, kwa sababu hujaoa yake. Lakini pia kwa wale wenzangu na mie, usichukue ushauri wa kuongeza mke wa pili kwa mwenye mke mmoja, atakupoteza. Anajua vitimbi vya ukewenza. Basi mtafute yule ambaye tayari ashaingia ukewenza na si kaacha, anao. Na usichukue kuongeza mke wa tatu kwa mtu mwenye wake wawili, hayajui mambo huyo, hayajui mambo. Mimi nitakwambia njoo kwa Sheikh Othmani huko kote ameingia, kama ashafikisha wanne tutajua baadaye. Hii tunaekea kwenye bracket, sije tukanyimana nyimana, labda yule kashatimiza nini, tukanyimana nyimana. Kwa hiyo ukija hapa ni kijana lakini ni ustadhi fi'liyan, atakushauri kipractical na yani kivitendo na kimaneno, maana fi'liyan tumetekeleza haya mambo yote haya. Alhamdulillah, tupo katika ndoa na wala hatutamani zivunjike ndoa hizi, ni timing tu ndugu zangu wa Kiislamu. Bahati nzuri ndoa haihitaji hata elimu ya darasa la 7, na ndoa sio kutangulia. Yani ndoa za leo mi huwa naziita zina uchanga mwingi au zina utoto mwingi. Jina baya zaidi tunasema ndoa za leo ni ndoa za mwendo kasi. Kuna magari ya mwendo kasi, na ndoa za leo ni ndoa za mwendo kasi. Na nikisema ndoa za leo zina utoto mwingi, yani simaanishi ya kwamba walioana vijana wadogo, pengine ni wazee wa miaka 70, lakini ndoa yao ina utoto, ina utoto mwingi tu na hawaelewani. Na hawaelewani kabisa.
Kwa hiyo lazima haya masala tuyaeleze vizuri na kwa upana ili jamii ipate kufahamu. Niliona basi zamani limeandikwa shekhe kaoa kungwi na ile ndoa imevunjika vile vile. Shekhe kaoa kungwi na ndoa imevunjikia mbali vile vile. Ukijua ndoa sio kitu cha maskhara. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, ndoa ni mjumuiko wa herufi kadhaa. Naona uvivu kuzitaja, lakini wacha nzitaje kwa kifupi, sijui wacha nzitaje. Ukisema ndoa Kiswahili ni herufi nne. Kuna herufi ya D, kuna O, si ndio hivyo eh? Ndoa inaanza, kuna N, kuna D, kuna O, kuna A, herufi nne. Safiri nazo hizi, maneno matamu. Na siku nyingine nitakuja kuchambua neno love, alafu nitakuja kuchambua neno mapenzi. Hizi zote zina maana yake. Leo wacha tuanze hili. Inshallah mtandai hili. Inshallah nitakuja kulifafanua. Ukisema ndoa, herufi ya mwanzo ni N. Hiyo N ndio ilo jengo lenyewe la hiyo ndoa. Hii ndoa hii ina miko yake, ina taratibu zake, ina sunna zake, ina taratibu zake. Hizi taratibu zikikosa kufuatwa ndio inaingia herufi ya pili inaitwa D, maana inaingia doa, kasoro, mapungufu. Na alama ya mapungufu, mmeoana, mmependana wenyewe, lakini mnadaiana talaka. Sijui hata wanandoa wana nini. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anayeolewa afu akasema inshallah baada ya muda mkija nitakuwa nimechakazwa kweli kweli, hayo makofi. Hakuna hata mmoja. Kila mmoja anatia nia, anaenda kuishi kwa raha, kwa amani na mapenzi. Haya mapenzi hayapatikani, ndoa zina mapungufu. Leo nilimpata mtu mmoja, mgeni wangu, ananiambiaje? Shekhe, leo nimeoa mwezi uliopita afu mwezi huu nimeacha. Na ni ndoa ya mara ya kwanza. Ndoa imetumia karibia milioni 7. Hiyo ndoa leo, ambia Sheikh Maalim, sasa mimi nataka leo unishike kichwa nipate dua. Si mtuhumu kwa ukali wake, kwa ukweli wake. Ambia, leo nakupiga dua. Angalau hiyo hela ya dua unipe, lakini kesho wewe unahitajiwa ushauri, wewe hujapata ushauri mzuri. Lakini hiyo hela ya dua kwanza nipe. Alafu baada ya hapo kesho tutaongea vizuri. Kesho tutaongea vizuri. Naam. Kwa hiyo ikiingia doa, ikiingia mapungufu, herufi ya pili, ya tatu inayokuja ni herufi O. Manake kama wewe ni mwanaume, wallahi nakuambia oa mwingine, hapa ulichemsha. Kama ni mwanamke, olewa, olewa. Na herufi ya mwisho ni A, manake ukioa au ukiolewa unakuta huna raha, maana ile A kama kuchoka tu hivi. Sasa ili ndoa uifaidi kwanza, misingi yake. Mwanaume kwanza, usimuoe mwanamke kwa kigezo kimoja, kwa sifa moja. Na mwanamke naye aolewe na mwanaume mwenye sifa tano. Hizi nitakuja kuzieleza pengine baadaye. Jambo la mwanzo, ili tuoane na tutulizane katika hizi ndoa zetu. Vijana nisikilizeni, hasa vijana wana fujo safari hii. Wazazi wanalalamika. Kwanza kabisa muelewe, nasema asosikia la mkuu huvunjika guu. Vijana wengi hatuwasikilizi watu wazima, na watu wazima wamekula chumvi nyingi mpaka wametuzaa hawa. Kwa hiyo jambo la mwanzo wanasema hivi, usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Hapa ndo kuchemsha kwa mwanzo kabisa. Kijana wa kiume, usioe mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Hasa mwanamke naye asiolewe na mtu ambaye anamfahamu lakini kihakika hamjui. Nini maana yake maneno haya? Kumfahamu mtu ni ile kumfahamu juu juu tu basi. Ulimuona kwenye Facebook. Hizo ndoa ni nyingi sana hizi za Facebook. Watu wanaoana sana. Alimwadi, kaambia njoo inbox, wakaongea, wakapatana, ndoa imefungwa. Kwenye WhatsApp huko kuna maadmini, kuna grupu la ndoa yamejaa huko. Mtu anampata mchumba wake humo, hamjui lolote, amemjulia huko. Kumfahamu mtu Wanafahamiana humo kwenye mascholarship, mashule, mawapi, makoleji, kwenye vitivo hivyo vya elimu. Amepita pahala fulani. Basi ndoa nyingi watu wanaoana kwa kufahamiana, sio kujuana. Ili mtu umjue lazima ujue ule undani wake, na hapa dini ndio ilisisitiza. Mtu akikujieni mnamridhia tabia yake na dini yake, ndo atapata mke. Hii tabia mmeijua saa ngapi na kati mmejua na Facebook? Kwa hiyo kwanza, jambo la mwanzo ni watu wasioane watu ambao wanafahamiana tu juu juu, ila watu waoane wale watu ambao wanajuana undani kabisa, kidhatia kabisa. Hapa mjini pana vituko vingi Sheikh. Mtu anaweza akaolewa, lakini anayemuoa ametengeneza ndugu feki, mjomba feki, shangazi feki. Ndio unapelekwa unaenda kuposa, lakini wote hao wabandia wa uongo uongo. Mwisho unakuja kujikuta umeoa mchawi, kumbe anataka kula nyama zako. Umeoa mwizi ili apate kukumaliza, umeoa jambazi, umeoa tapeli. Na hiyo ndo hali iliyokuwepo sasa. Watu chali, maanake kuna mwingine hawezi kuiiba mali yako, sharti ya kutengenezea mazingira ya kuoana. Watu hao wapo kwa sababu na wewe hukumfahamu. Midamu ushampenda huambiwi, hata ukiambiwa na wazee basi huambiliki, kwa sababu mapenzi yana daraja kuu 3 kwa 5. Mapenzi, kuna mapenzi yanaitwa mafuriko. Mapenzi mara nyingine yanakumbwa na ile mafuriko tunaita gharamu. Lakini mapenzi yananyeshewa na mvua, tukatafuta kama mwamvuli namna kama hii. Lakini mapenzi mara nyingine yanakutwa na upepo wa kipupwe. Mapenzi ya mafuriko ni mapenzi ambayo unamkuta kijana wa kiume ana maneno asali ya kuuchuma moyo wa mwanamke. Kiuchuma huu moyo, unamkuta mwanamke yupo tayari kutoka saa 8 za usiku na mtu ambaye anamfahamu tu lakini hamjui, anakwenda naye mpaka geto lake huko, akikuta anakuta wanaume 8 wanambaka na anakufa. So alipata mafuriko katika mapenzi, hakufikiria kichwa chake. So aliuchuma moyo wake. Wanasema toa upate, anampa mwanamke. Ukipokea tu kitu cha mwanaume basi ushakwenda na maji. Sasa jinsi ya kumfahamu mtu anayekuoa, wanasema kwanza kabisa kumfahamu kwa mwanzo, ijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Kama wewe ni mwanaume, usione haya na ni aibu kuokota okota mwanamke tu si mwari, na hakuna sababu ya kutokuwa mwari. Kama si mwari, mjane bwana. We kabisa, mpaka mwanamke siku hizi ustadhi, utampata wapi mwari? Kwa sababu gani? Kwani siku hizi zikoje? Nwaibu zamanuna. Sisi wenyewe ndo tunazitia aibu zama zetu, lakini zama hazina aibu. Imam Shafi asema tunazitia wenyewe. Yani mwanamke kabisa macho makavu, utampata wapi mwari siku hizi? Wapo, we tu ndo hujawa mwari, lakini wari wapo bwana. Kama hujawahi kuolewa, hujaachika, hujawahi kuzalishwa, kwa nini usiwe mwari? Lazima tujue historia yako, kwa sababu Uislamu umekataza kumuoa mzinzi. Alikuwa hawara ya fulani, wamegombana, sasa hivi unabeba wewe huo msumari, ndugu yangu Muislamu. Na hata wewe mwanamke mjue, hasa wanawake hawaulizagi, yani kila kitu anaulizwa yeye. Mimi niko tayari, hamna neno. Muulize huyu baba, kabla ya mimi ushawahi kuoa? Kama umeoa hakuna neno, siingilii maisha ya zamani, sijawahi kuoa, asante. Huna watoto kabla yangu? So hao watoto baadaye wanakuaga balaa kweli kweli, wanakuaga wanasumbua ndoa. Watoto mara nyingine wanajiona wana nafasi kwa baba yao kuliko hata mama yao, na mama hana nafasi ya kuwakanya wale, yani ni vurugu ya hali ya juu kweli kweli. Na unakuta sasa watu wakizaa wana tabia wanasema hawaachanagi, kwa sababu bado wanakumbatia ile maasi. Kwa hiyo unamkuta wanawake wengi wana kero nyingi kwamba anaongea wazi wazi na mtalaka mwenziwe, tena ananiambia huwezi kunzuia mimi kuachana na mtu nilozaa naye, na hawajawahi kuoana, walizaa tu, waenda kukutana hiyo mitaa mitaa ya ajabu, wanakumbushia maasi. Sasa katika ndoa hii kila siku utalia wewe, hukumjua mapema, ulimfahamu fahamu tu.
Yaani ushaletwa pale ndani ndio nakwambia mimi nina watoto. Na ili uyajue kwanza wewe mwenyewe funguka. Usiwe msiri. Wanasema hivi, afadhali uharibu kwenye uchumba kuliko kuharibu kwenye ndoa. Watu wengi tunatengeza kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Wanasema kur rajulan insamia, hata ile siku ukiwa unachumbiwa, onesha reality ya maisha yako, usifiche. Maisha yangu ni hivi, lakini utakuta watu maadam leo ndo inaletwa mahari, basi wataanza kuazima na nyumba. Sasa watu tunawapokelea wapi nyumba ya mzee ya nyasi? Wache waje hapo hapo kwa nyumba ya nyasi. Mnatafuta nyumba na nini na una azima madira. Waambie sisi bwana, uwezo wetu tunaishi vijijini, ndo hali yetu. Na hata hao wanaume wenyewe siku ya kumchumbia huyo binti anamtia wenda azimu. Hata kizungu hajui, lakini kidogo ndo sometime you know okay, sometime yes. Hajui chochote, darasa la saba tu, pengine hata la saba hajafika. Na kila akimwenda kwenda kumuona huyo binti wa watu, basi ataazima suruali baba huyu, ataazima koti la suti, ataazima mpaka gari. Na pengine hata kuendesha hawezi. Hata bwana basi 60,000 nipeleke bwana, kuna mtoto hapo. Ndo hizo hizo. Akifika pale yule naye kashamuona mtu kashakuja na gari, wenda wazimu, tamaa hiyo. Dia, nini? Hebu niambie. Gari yako nzuri, ambia nishaagiza ingine ipo njiani, nitatembelea mimi, utachukua hii, utatembelea. Mtoto wenda azimu, tatunuliwa gari, alhamdulillah, mashaallah. Umekwisha huyu msela huyu, pengine hata godoro hana. Hana kabisa, hana. Mara nyingi nyingi natoaga ushauri unasaidia. Yuko binti mmoja huyo alikuwa akiambiwa bwana, unafanya kazi wapi? Anamuuliza mchumba wake. Mimi niko pale hospitali ile kubwa kubwa ile ya taifa ile. Pale Dr. Ahmad. Ukifika pale uliza Dr. Ahmad utamkuta. Siku moja akachukua maua yake kaenda kwa mchumba wake mpaka pale hospitalini. Kufika pale anauliza, haya jamani, Dr. Ahmad chumba 27 yupo ofisi yake? Na Dr. Ahmad hamna hapa Dr. Ahmad. Akampigia simu, halo dia. Halo, uko wapi? Nipo kazini. Wapi mbona sikuoni? Kwani wewe uko wapi? Nimekuja pale hospitalini kwako. Ambia, oh, mbona hujaniambia? Ambia, surprise, nimetoka kikazi sasa hivi tumepishana na sirudi mpaka jioni. Ambia okay. Siku nyingine kaenda. Kwani chumba kwa hivi mlango wa hivi afufuata wa hivi chumba hapo 27. Anafika chumba 27, sema hapa hamna. Kwanza hicho chumba 27 hapa hamna. Na mtu kama huyo anayefanya kazi hamna dokta huyo kabisa. Siku nyingine wallahi anamkuta Kiwalani anaendesha ule mkokoteni ule anauza machungwa ya shilingi 100. Akaambia hapa ndo hospitalini dokta ndo wewe. Ufai wewe. Muongo mkubwa wewe. Huyu alikuwa anatengeneza kwenye uchumba haribu kuendoa. Tukio la kweli, kuna kijana mmoja wa malkia wa nchi za nje, nafikiri alikuwa Uingereza, alifanya matembezi akaja huku akiwa kama mtalii. Alikuja akavamiwa na vibaka, wakamnyang'anya kila kitu chake, hawezi kurudi, hana pasipoti, mtu wa mtu mkubwa nje. Akatafuta kazi, akapata kazi mjini Kariakoo huko mfano wake. Hii kazi aliyoipata hii ilikuwa ni kazi ya kuwa yani houseboy wa hoteli. Ye kazi yake kupiga deki, kazi ya kidhalili. Pale keshia ni binti wa mwenye hoteli. Sasa kijana huyu anafanya kazi, ameonyesha uhalisia wa maisha yake, yeye ni masikini, hawamjui. Lakini siku asubuhi kukatokea majambazi, wakataka kumuua yule binti. Yule binti akapambana, yule kijana akapambana na wale majambazi wenye silaha. Hawakumdhuru yule binti na hawakuchukua mali binti wa tajiri. Kwa hiyo kijana ameokoa maisha ya binti wa bosi wake. Yule binti akaonesha shukurani zake za dhati, akasema, mimi bwana nataka nimtunukie baba huyu, kaokoa uhai wangu, ni mtu muhimu katika dunia.
Ameonyesha upendo mkubwa, kwa hiyo mimi naona anioe. Anasema ni kweli, kaonesha ubinadamu mkubwa na mapenzi makubwa, lakini yeye ni maskini, wewe ni tajiri, atakuoaje? Ambia sina cha kumpa isipokuwa bora anioe. Basi yule bwana wakaoana na yule houseboy. Baada ya kuoana, historia yako ya maisha, ambia mi sio Mbongo, mi sio Mtanzania, mi kwetu UK. Na si UK mtaani mtaani, falme za kule ndo wazazi wangu. Ala! Kwani imekuwaje? Ambia sio imekuwaje, mimi nitafutie passport uone si tunaenda kuishi UK, hatuishi tena hapa. Nilipatwa tu na misukosuko. Basi huyu kijana aliharibu kwenye uchumba kwa sababu alionyesha umaskini wake, lakini alitengeneza kwenye ndoa mpaka hivi sasa ndoa yao imejaa mahaba, wanaishi huko maisha mazuri kabisa. Sasa na wewe acha makeke mengi, tengeneza kwenye ndoa, usitengeneze kwenye. Kwa hiyo tujuane kwanza mahusiano yetu kabla ya kukutana. Hili ni jambo la mwanzo. Jambo la pili ambalo pia nalo tunakosea sana, usiolewe na mchumba wa kuunganishiwa. Hii kuunganishiwa unganishiwa mbaya sana hii. Na hata wewe usioe mchumba wa kuunganishiwa unganishiwa, tafuta mwenyewe. Nakumbuka kuna bwana mmoja alilalamikia, nilimsikitikia, nilimwonea huruma, lakini ndio hivyo, siku nyingine awe na kuzingatia. Huyu bwana ana mkewe, akahitaji kuongeza mke wa pili, ndoa hizo za siri siri. Akamtoa binti Tanga, maskini dada yetu wa Kisambaa. Huyo binti akatoka Tanga akaja Dar, akaenda mpaka Kigoma, mpaka Mbeya, umbali mrefu. Angalia walivyoongea, hawajawahi kuonana. Yuko fulu ndani ya hijabu. Akamwambia basi nikuone yake sura yako. Ambia hapana, utaniona ukishanioa, uwezi ukaniona mapema, kitu ndani ya hijabu. Basi inshallah njoo. Akatoka binti mpaka kule, kwamba unakuja tu inshallah magharibi tunafunga ndoa. Hamna hata fursa ya kuonana. Yule bwana alipata janga moja kubwa sana. Alipofika kumkashifu yule mwanamke, maanake mwanamke alikuwa madhubuti, sema ustadhi, we kama unaoa kwa ajili ya Allah, mimi huwezi kunioa mpaka huwezi kuniona mpaka nikuoe. Yule bwana naye ni mtu wa haya, ni mtu wa haya. Mimi nilimwambia hiyo ndoa isifungwe, mtizamane, si dhambi. Mimi namuonea haya nilikomtoa kote, nikamwambia kwa nini umtoe kote huko? Na ikashakuja kuolewa. Nikamwambia sasa hayo mengine ya kwako, lakini mimi nakuhusia muone kwanza. Yule bwana ikafungwa ndoa bila kumuona mke wake. Wakaenda walikoenda ndani kama ni honeymoon. Yule bwana siku ya mwanzo ya harusi kaanza na kilio, na kaambia haya malize, huna hata haja ya kulia ya akhi, anunuae huongezwa. Akamkuta yule mpenzi wake alipata ajali ya moto. Kwanza aliungua, hana sikio, huku kote hana sikio. Ile sikio si afadhali, maskini. Nyozi moja au titi moja hana, sijui hata liliondokaje lile titi lile. Ile bwana asema inna lillahi, na mimi nikamwambia wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, neema hiyo endelea nayo hiyo, si haukusikia wewe? Taratibu za kidini zipo. Sasa madhara yatakayotokea makubwa, ile nguzo inayoitwa mapenzi haitopatikana baina yao. Na Mwenyezi Mungu anasema ndoa bwana ameijalia mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Hizi zikiwa hazikusimama yoyote hapa, kuna baadhi ya watu hii ndoa inavunjika, inabakia nguzo ya huruma tu, wanaishi kwa kuhurumiana. Mimi naona huruma nikimwacha, lakini mimi simpendi hata kukutana naye. Hili ni tatizo. Zile huruma zako hazimfai kitu, kila siku utakuwa mtoto wa watu unamdondosha machozi. Kuwa makini sana. Sehemu ya tatu, usimuoe mtu ambaye hujampenda, hasa wanaume. Wana tabia ya kuona juu juu, hawajaangalia vizuri ndani. Mwanaume tabia yake anaweza kutembea na mwanamke sampuli yoyote, wallahi hata awe kizee anaweza, lakini hawezi kumuoa mwanamke yeyote. Mwanaume ndo alivyo. Na wanaume wana tabia, wana mlango wa kuingia tu, wa kutoka hawana. Akishaingia, kwa sababu mwanaume akili yake alivyoumbwa, akimtaka mwanamke Si kwamba anamtaka mwanamke mzima, kuna kitu tu kimefungwa na nguo za ndani, hicho ndo ataka kuangalia kikoje, kimekaaje. Afu huo wendawazimu wake ukishaisha ndo anaanza kasoro. Kumbe mwanamke mwenyewe ana pua ndefu, kumbe mguu wake mweusi kama hivi bwana, kumbe anaanza sasa kumwambia moja kwa moja mimi basi hawezi, anaanza vituko vituko. Zamani ilikuwa akichati naye, halo, nakupenda, nakwambia, unaona anaanza kudondoka. Yaani hata ukimsalimia Sheikh alaikum salam, vipi hali? Anachati tu, anachati, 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 anachati. Message 10,000. Lakini baadaye akaona mambo hajaridhika nayo, message zinaanza kukatika. Mtu anapiga we, anatuma message nyingi, akiamka tu asubuhi anasema okay. Yaani ndo ashajibu message zote hivyo. Ndo ashajibu message. Ukishaona hivyo, huyu bwana huyu bado hajakaa sawa sawa. Hili ni tatizo. Kwa hiyo usioe mtu ambaye hukumpenda. Lakini pia na mwanamke, hasa wanawake nao wana ving'ang'anizi. Usikubali kuolewa na mtu ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi. Maana kuna baadhi ya watu kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo anasema inshallah nitawapa shangazi zao, huyu mtoto lazima mimi nimuoe, atanipenda baadaye. Hapa usithubutu kuingia katika mapenzi ya hatari namna kama hii. Hili ni kosa kubwa sana. Lakini sambamba na hilo, wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa au ni nusu ya ndoa uchumba. Kwa hiyo mchumba wako mchunguze, kama hajafikia 100% ni aheri uvunje huo uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye. Kama ni mahari zitarudishwa, lakini afadhali kuvunja uchumba kuliko kulea changamoto katika ndoa, kwa sababu baadaye watoto watapata shida ya kulelewa peke yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuyasema haya machache, ni mengi sana katika masala ya mahusiano. Kabla watu wayafuate haya mahusiano, lakini wakishayafuata, wakishaingia ndani ya ndoa, kila mmoja lazima ajue miko yake ni ipi. Waingie katika ndoa wakiwa wameridhiana sawa bin sawia, na kuna baadhi ya vitu waelezane mapema. Mimi mke wangu wa mwanzo kabisa wakati namuoa, yani siku hiyo ya mwanzo kabisa, sio namuoa, siku ya kwanza kumchumbia, wallahi nilimwambia maneno mawili mapema tu na akakubaliana nayo. Nikamwambia, mke wangu mtarajiwa, we ni mchumba wangu, lakini maneno hayo sio kwenye vituo vya ajabu, mwao ndo tunazungumza maneno haya. Tulipata vikao viwili tu, hakuna vitatu. Na kikao cha mwanzo kabisa tulienda kwao, ilikuwa kwao. Baada ya kufika pale kwao, nikatoa maombi yangu yakakubalika. Siku ya pili nikapewa kikao chingine tena, nikamweleza haya, nikamwambia jicho la kuona mchumba, mchumba sio mke. Naweza nikawa na chumba 40 huko nilikopita, lakini mke bado hayupo. Lakini Mwenyezi Mungu ameandika yale maumbile ya baba, maumbile gani ya mwanamke atakayoingia. Kama mwanamke ameandikiwa apatwe na wanaume wawili, basi mwanaume wa mwanzo lazima watasumbuana, amwache tu au afe, ni kama riziki yake akapate kwengine. Sasa insha Allahu kheri, mimi nimekuchumbia lakini sijaanza hapa. Kuna mtu kabla yako nimemchumbia we, lakini tonge limebakia hapa mdomoni haliliki, ndo hizi kadari. Kuna mambo yameingia ingia hapa kati. Haya mambo sikuendelezi, lakini ujue kuna situation hii. Hayo ni mahusiano kabla. Sasa ninachotaka kukuambia, maanake kuna ile kwa sababu nimemkosa huku nipunguze machungu. Hata we naona unanifaa. Kwa sababu sifa za kule zinashabiana au mnazidiana, na kila mmoja ana zake. Sasa mimi hapa hata kule kufunguke potelea mbali, lakini hapa ndo nishatua. So nimesali istikhara kwanza kwako, imenionyesha 100 100 100 100, na kule ilinionyesha 100 100, lakini sasa subira yangu inanionyesha kwako. Kwa hiyo mimi nakuoa, lakini siigizi. Nia yangu inshallah kheri, tuzikane. Hivi sasa tuna mwaka wa 10 huu. Mimi nimeoa mdogo sana, na hapa sina umri mkubwa, lakini nimetimiza miaka 10. Sikupenda ujana ni uharibu hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya.
Na nilivyooa nilichekwa. Kalia yule mtoto wa akili zake bwana. Wenzio akimbilia kusoma, yeye kakimbilia kuoa. Hayo ndo maisha hayo. Hayo ndo maisha. Tayari nishaoa, tukawa tunaenda kucheza mpira chuoni pale. Tukiwa tunacheza maustadhi wanacheka, jamaa anacheza mpira, mume wa mtu huyo ujue. Lakini wenzangu kila kukicha wana feli tu. Mara masturbation, mara hivi, mara yote haya nini? Kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu, ukiyakimbilia mambo kabla hujayaweza atakumbua nayo. Lakini kama unaoa kweli una haja, Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa kukulisha we na mke wako, wallahi alazim. Mimi wallahi hali zilikuwa mbaya sana. Nikasema nina njaa ya tumbo na ya kimaumbile. Sasa wewe Mola wa Uthman, Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi naenda oa, alafu nione kama wewe kweli huna haya ya Rabbal Alamin, utalisha naye njaa huyu, utalaza naye njaa. Kabla sijaoa nilipokuwa msela kweli nilikuwa nalala njaa. Wallahi tokea nimeoa mpaka leo ni kuchelewa tu ile kula, lakini haijai kutokea sijui tutakula nini, tunakula sheikh mpaka dakika hii. Tena hata hapo kati mambo yalivyoenda sawa, nikamwambia unaona mke wangu, nilipokuoa wewe mambo yamekuwa mazuri. Sasa hivi sasa hatupati nyumba mpaka niongeze mke wa pili, wewe unasemaje? Sasa katika mazingira haya nilimwambia wazi mmoja, nikamwambia mimi bwana nakuoa, nikisema sitooa tena ni uongo mkubwa. Siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa tamaa hiyo na fursa hiyo kwa sharti, basi mimi nitaongeza mke. Ima yule ambaye nilifanya process mara ya kwanza, kama ni riziki yake nitamuongeza. Kama si yeye, akitokea mwingine basi tafanya hiyo fikra. Na nikamwambia idea yangu kichwani, sina tamaa sana na wake wanne, lakini watatu ninayo tamaa. Yaani ndo mwanzo naanza kuingia ndoani. Sasa mapema mtoto wako chagua kusuka au kunyoa. Babako mamako yuko hapa, waambie mapema, huyu ni ustadhi, ataongeza baadaye. Wajua aliniambia nini? Si dini hiyo, dini. Na haya malezi itakiwa watu walelewe mpaka katika majumba. Manake kuna binti lakini sikuja kuoa, mwenye alinitumia salamu, lakini sio kila salamu naziitikia. Ustadhi, mimi niko tayari hata kuolewa mke watatu, wanne, watano hamna, mpaka wanne ustadhi, hata niwe wanne. Nikamwambia wenzio jambo hili wanalikataa, wewe umepataje imani hiyo? Mbona unanifurahisha bure bure? Akasema mamangu mwenyewe mke mwenza, babangu ana wake wanne, na sisi mashallah wanawake wengi. Kibinti kimehifadhi Qur'ani hicho, kimehifadhi Qur'ani, kishakuwa na imani hiyo, mwari kabisa. Sasa mtu akishasikia uke wenza, na hata hii mada yote mida mmetaja hii tayari ishaharibika hii mada. Ambia alikuwa anakuja vizuri, lakini sasa hapo ameharibu. Hii ndo halali wanawake hawakubaliani nayo. Yuko bwana mmoja alikuja asema Allahu Akbar, kumetokea mtihani mzito mke wangu. Ambia mtihani gani? Babako kafariki. Inna lillahi. Ambia lakini kuna zito jingine. Lipi? Nimeongeza mke wa pili. Allahu Akbar. Akalia, aliponyamaza anamfuata mume wake, hebu niambie kweli umeongeza mke wa pili au? Yaani haulizi kweli baba kafariki, kweli umeongeza au unanitania? Mtihani mzito kweli kweli huu. Sasa tuhitimishe kwa kusema hivi, yule mwanamke wangu, yule mke wangu, yule kipenzi, Allah amtawilishie umri wake, basi alisema hili ni jambo la dini. Ikumbukwe huyu hajawahi olewa, na kwao ndo mwanamke pekee hawajawahi kuozesha. Nikamwambia haya mambo yazingatie, na wewe haya ni ya kwako mwenyewe, wala si ya mamako wala nani. Lakini hili jambo, ila siko na mchumba wala sina maisha ya kuwabeba wake wawili, lakini Mwenyezi Mungu akiyafungua inshallah usilipinge hili jambo. Akasema inshallah, inshallah. Na kweli hajawahi kulipinga hata mara moja mpaka sasa, hata mara moja mpaka sasa. Nikaja kuongeza tena, na hata hii kuongeza Ni kwa sababu ya maslahi kwake yeye, ili nisimwendee kinyume, kwa sababu hali ni mbaya. Uzinzi leo umekuwa rahisi kuliko ndoa. Wanawake wanajianika ovyo ovyo barabarani, bahati mbaya hii, na tamaa, na maisha yamekuwa magumu. Vyanzo vyote vya kumuasi Mwenyezi Mungu vinazidi kuwa kwa wingi kabisa. Kwa hiyo hii stara ni muhimu. Sasa kwa kumaliza kabisa, nikakumbuka Ibn Taymiyyah akasema kuna sharti za kuongeza mke. Mtu ukiwa nazo hizi ni vizuri sana ukatekeleza. Jambo la mwanzo akasema ni istitaa. Hili nalo ni muhimu. Istitaa si utajiri, lakini ni ule uwezo wa kuwahendo hao watoto wa watu, uweze kuwapeleka auti, uweze kuwaweka nyumba ambazo watapenda, wakiumwa utawatibia vipi. Tunapowachanganya kina mama hawa, mambo yetu ni magumu kweli kweli, mambo ni mazito. Unapata 100,000 kwa mwezi, alafu una wake wanne. Maisha yenyewe haya ya Dar es Salaam, hata maji ya kunywa anahitaji pesa, kila kitu pesa, kila kitu pesa. Lazima utaleta hatari ya hali ya juu kabisa. Hili nalo ni janga la hali ya juu. Hapo wanawake kidogo watachanganikiwa. Jambo la pili akasema sihatul jasadi, pia vile vile mtu awe na nguvu katika mwili wake za kuwakabili hao wake zao. Siku hizi maradhi yamekuwa mengi, ni tamaa tu, watu wana sukari, mtu hajiwezi, maumbile hayana pawa. Huu nao ni mushkili. Sasa tamaa ya watu wengi wanasema kila kitu bwana Mwenyezi Mungu anaongeza bwana, wacha nioe, pengine ili ni jambo kubwa, nitakuwa vizuri. Mwisho akioa huku kwa mwanzo ndo inazima kabisa, kisha wanaanza kumtuhumu mtoto wa watu, yule atakuwa mchawi, unaona umeoa sasa nishafeli hivi sasa. Na kuna neno ambalo si zuri, na hili neno hili si zuri, watu wanaofanya hivi wanafanya dhulma, waliache. Kuna baadhi ya watu wana pesa zao, halafu kwa zile pesa zao jamii inaangalia sana pesa, akaenda kumpointi mtoto mzuri mweupe mzuri au mweusi mwari kabisa, anatufaa sisi. Mbabu mzima wewe ukaenda kumchukua mtoto wa watu hajui lolote, halafu humchezea na vile vidole vyake tu, hana jambo la kumfanya. Basi binti ndo ajua hivyo, azeke pale, hana lolote, hamjui mwanaume hata. Hii ni dhulma ya wazi, hii ni tabia mbaya kweli kweli, tamaa tu imekuja katika roho. Nyama zenyewe zina mifupa, we kibogoyo, wacha wenye meno yake, wacha wenye meno watatafuna. Akitiwa wendawazimu siku moja, unaanza kuachia maradhi ya uzinzi mtaani tena. Na ndo maana mnaaibika. Mara nyingi yanatokea, unakuta mtoto wa kiume katembea na mke wa baba yake, mwisho haongei na baba yake tena. Unakuta mutadayini, shekhe bwana, mke wake kachukuliwa na kijana wake, hawazungumzi. Alafu tunaitwa katika suluhu kama hizo, suluhu za ajabu. Ukimtizama huyu mzee, kwa nini kwanza huyu kijana wako akukosea adabu? Nashangaa tu, kibinti hichi kimeanza kuanza urafiki na mwanangu, kaona hawaendi sawa hawa, kwa nini imekuwa hivi? Lakini shekhe, mimi mwenyewe bwana, hayo mambo bwana yamenishinda. Kwa nini umemuoa sasa mtoto wa watu? Alikuwa binti wa rafiki yangu, tukaona tumstiri shekhe. Ulilazimishwa kweli. Mara nyingine istitaa ipo, mali ipo, magari yapo, uzuri upo, lakini vitu vingine Allah kashaviondosha. Kuwa na subira, hili nalo ni jambo la dini hili. Kwa hiyo pia uzinzi unapatikana kwa njia kama hizi, lazima tuwe na subira na stahamala. Jambo la mwisho, al-adala, hili nalo ni shida kweli kweli. Uadilifu huu, uadilifu mkubwa ni zamu. Lazima ulale na mwanamke, lazima ulale naye. Hakuna ndoa ya mchana mchana tu. Maanake watu wengi, hata juzi kuna bwana mmoja, simlaumu, lakini nazungumza ili watu waelimike. Unaona ile mke wangu huu mwaka wa 20 na mke mdogo kwa siri ya juani. Sasa zamu zinapangwaje? Ikitokea bahati bahati siku moja napita, yeye ni mtu wa dawa kidogo, mashallah, akiaga anakwenda dawa siku 5 siku 6 ndo ameenda huko. Kwa hiyo anafanya kuomba Mungu ije itikafu ile 10 la mwisho la Ramadhani, ambia mimi sihuishagi. Kwa hiyo wewe unalala kwa mkeo mwaka mpaka mwaka siku 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ikishafika Ramadhani hamna cha itikafu, itikafu huko shehe wangu. Sema la haula wala quwwata. Na huyo binti naye namwambia, hayo ubaba watu akikufia usiku utampeleka wapi? Unajulikana wewe? Atakuja kunioa, afu kila siku unalia nioe, nakwambia nitangaze mimi sina nafasi kwa mkeo. Umekubali usikubali, ndoa ya siri usikubali kabisa. Yaani wanawake wengi anaambiwa mimi nitakufanyia kila kitu, lakini unajua wife ni mkorofi, afu sasa hivi katoka kuzaa, sijui hali yake ni mbaya, kwa hiyo inshallah kheri, mimi nitakufanyia kila. Kuna mtu kama ana hizo senti kukutilia misofa kama wala haoni tabu. Wewe unaona mambo makubwa kwa sababu hujawahi kuyashuhudia kwenu. Hata kukununulia gari, nitakuchukulia duka la milioni 60 pale Kariakoo, utauza simu na nini, nikuoe ni kila kitu, alafu haya mambo mengine taweka vizuri. Unapata tamaa, hayaweki vizuri. Anampenda mkewe kuliko wewe, kwa hiyo hataki kumkorofisha mkewe. Mwisho yanakuja maneno mabaya, hasa hao wenye senti. Siwezi kukorofishana na mama watoto wangu kuliko wewe bana. Kaa vipi, nenda zako. Yaani unanyanyaswa tena, kila siku unaahidiwa kuondoka. Simu hiyo, toka, acha kila kitu chako hapa, ondoka. Kuna baadhi ya wengine tabia zao ndio hizo hizo. Unaondoka anaingia mwingine, nitakupa kila kitu. Wewe unaona vishaandaliwa, kumbe wanawake 7 hapo wameingia wametoka kama wewe. Kwa hiyo lazima umuulize, mimi nina kasoro gani mpaka unifanye ndoa ya siri? Sina wazazi mimi. Lakini na wewe ushavurugwa, umenunuliwa simu ya 200,000 tu. Ukiambiwa na mamako, mama ngoja tu ataweka mambo sawa, angalia mtu watu anavaa, unaona zile kanga za juzi, umepokelea nini? Haya maisha. Baadaye utakuja kumpenda wewe. Mtu mmoja maskini juzi, na wanawake wanapata tabu, kadhalilishwa hapo juu maskini. Kadhalilishwa. Nini umedhalilishwa? Kaja kupigwa mchana kweupe, katolewa kwenye nyumba na mwiko, uchi uchi maskini. Haya vipi? Ambia kanioa, ilikuwa ndoa ya siri. Sasa mke wake kapeleleza, kajua tumepanga hapa, nimepigwa kweli kweli. Kaambia kwani wewe si mke? Siku zote unatoka na hijabu zako, leo na mwiko mbio. Hasa kilichokukimbiza mume wa mtu jamanini, wewe si wako? Mbio kweli kweli, watu wanasomea mtaani. Umezidi wewe kuchukua waume za watu. Ambia heshima yako angalia ilivyoshuka. Haya mambo aladala. Kuna rafiki yangu mmoja ana uadilifu, akaja kununua kitabu cha dua, ana wake watatu. Alinunua kitabu hiki cha dua, basi kakinunua mara tatu. Si chako? Ambia uadilifu Sheikh. Nikamuuliza, hebu nipe siri, alioa baadaye wake wanne, uliwaunganishaje wake zako? Huyu bwana ni mwamba kweli kweli, mashaallah. Siku ya mwanzo akamuoa mke wake. Siku ya pili anaongeza mke. Maneno aliyomwambia yule mke wa pili, mimi bwana nakuoa, lakini tambua mimi sina ugomvi na mke wangu, tunapendana sana, na hata ujitutumue vipi huwezi kuwa mke wa mwanzo. Kwa hiyo adabu naye iko pale pale. Akaja kwa mkewe wa mwanzo, mimi naongeza mpaka naongeza, kuna mapungufu na tamaa huwezi kumaliza, na si kwamba nakuchukia. Kwa hiyo usije ukajipa ukubwa sana, ukijiona we mama watoto na yule inshallah atakuja kuwa mama watoto. Kwa hiyo mimi naongeza, mimi nakwambia ukiongeza hapa inshallah taala mimi najiua sasa hivi na kunywa panado. Akamwambia sasa, kama wewe unataka kujiua mke wangu, hata mimi naona hunifai, kwa sababu ikiwa wewe unaweza kujiua hata mimi ushindwe kuniua. Wacha nikakuletee panado au aspirini. Wewe unataka nikuletee nini? Anamtingisha tu. Baadaye alivyowaoa wake wanne, sasa hawataki kutembeleana, kusalimiana. Akasema siku moja akaenda na gari yake, akaenda kumchukua mke wa mwanzo. Akamwambia vaa haraka haraka twende. Wapi? Kuna msiba hapo mbele umetokea. Kuna msiba hapo mbele umetokea. Akampitia mke wa pili, na hawataki kuonana wala kukutana. Ingia ingia, kuna msiba. Sasa anasema yule mke wa kwanza alikuwa ameangalia mbele, alipoingia mke wa pili kaangalia mashariki, huku kaangalia magharibi. Akampitia mke wa tatu, kuna msiba hapo mbele hapo. Wakaingia ndani ya gari. Alipoingia pale akaangalia chini, ambia mtaangalia pande zote alizoziumba Mwenyezi Mungu. Akamchukua mke wake wa nne, ingia ingia, kuna msiba. Yeye akaangalia juu kabisa. Kisha baada hapo unajua kiliendeleaje? Inshallah wiki ijayo. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam. Alhamdulillahi rabbil alamin.